Wewe Yesu hakuna. Baba, tegemeo kama wewe Bwana. Ndugu yangu, hakuna kama yeye Mungu wa mwanzilishi. Mfariji kama wewe Bwana. Hey, hakuna. Hakika haufananishi, haulinganishi. Baba, tumaini kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mama yangu, hakuna. Hakuna tegemeo kama Mungu wa mwanzilishi. Hakuna kimbilio kama Mungu wa mwanzilishi. Hakuna tumaini kama Mungu wa mwanzilishi. Anatenda mengi, anafariji, anainua, anapeana neema yake, amani yake, furaha yake, upendo wake, hakika ni wa bure. Hakuna kama yeye. Yeye ni kimbilio, yeye ni msaada wa karibu. Muite naye ataitika, muite naye ataitika. Itana Mungu wa mwanzilishi, naye ataitika kwa kutenda yale makuu. Anaponya, anaponya. Mimi ni shahidi, ameniponya meno, ameniponya maumivu makali. Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu, hakika anatenda, anaweza. Kabidhi moyo wako kwa Mungu wa mwanzilishi siku ya leo. Awe tumaini na kimbilio lako katika maisha yako. Hakika Yesu anatenda, hakuna kama wewe. Baba, unaweza, unaweza.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Imba kutoka moyoni mwako, sema hakuna. Baba, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Baba, nani kama wewe Yahweh?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Yahweh, nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
hii ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi kutuwezesha tena kuiona jioni ya leo siku ya mafundisho.
this great gratitude to God of the Founder Mother, enabling us again to see this evening. It's a day of teachings.
Mungu anapotuleta hivi, inatupasa kwanza tushukuru Mungu kama tunavyofanya, kama tulivyoongozwa.
When God brings you in such a manner, you ought to thank God first. As we do, as you are guided, the servant of God,
Mtumishi wa Mungu alipoanza tu kazi hii
when he started this work, he looked around.
aliangalia hii siku ya Jumatano vile imelindwa, inatupasa tuwe tukimshukuru Mungu.
This Wednesday, the way it has been secured, we ought to thank God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe tukimshukuru Mungu, maana haya hayako kila mahali.
We ought to thank God because this thing is not everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo shukurani tunazotoa kwa Mungu ni kitu kinapendeza Mungu, kwa sababu yeye kwanza ametayarisha neno kwa ajili yetu tupate kufaika.
So the gratitude we give to God is something so pleasant to God because Him, first of all, has prepared a word because of us so that we may benefit.
na ameliweka ndani ya mnenaji.
And he has put it inside the speaker.
Siku zote nahimiza, ukija kanisani, ninaposimama hapa, mimi siye mnenaji, ninakaribisha.
Always I normally urge you, when you come to church, when I stand here, I'm not the speaker. I'm just welcoming him.
Ndio maana kila wakati na kuelekeza kwa mnenaji.
That's why every time I'm guiding you to the speaker.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuelekeza kwa mnenaji, msikilize yeye,
I'm guiding you to the speaker. Listen unto him.
mpokee,
Receive him.
maana yeye ndiye ana hilo neno.
Because the one with the word.
Yale mahitaji yote ulio nayo yamewekwa ndani ya hilo neno.
All the needs that you have have been put in that word.
Sasa enda na yeye, tembea na yeye.
So just walk with him. Walk with him.
Mimi nilisikia wakati ule wa mkutano,
I heard during the crusade,
neno hili limenishangaza sana, na ni neno nalisoma kila siku,
that word really shocked me. And it's a word that I normally read every day.
nimelisikia tangu nikiokoka.
I heard it since the time I was saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku hiyo nilipotiwa ndani ya mtumishi, likaletwa kanisani, nikaja nikaliona tena jipya.
But that day, when it was put inside the servant, then it was brought to church, then I saw it anew.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye mtu anatumiwa na shetani, lakini kila anapoona watu wa Mungu
One is being used by the devil, but once he sees the man of God, he's confessing their God.
anakiri yule Mungu wao. Kila akiona watu wa Mungu anakiri yule Mungu wao.
Every time she sees the people of God, she's confessing their God.
Hasifu yule shetani wake.
He doesn't praise the Satan.
Asikie Paulo na Sila ndio hao.
To hear Paul and Silas are coming.
Tayari ameacha kutupa mburuka.
Again, she forsakes soothsaying.
Ametoka nje.
She comes out.
Anawaambia watu, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu,
She's telling people, these people are the servant of God who is most high, who are preaching to people about the words of salvation.
wawahubirio watu mambo ya wokovu. Watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu mambo ya wokovu.
Those people that the servant of God who is most high, who are preaching to people about the word of salvation.
Na anatoka kutupa mburuka.
And she's from soothsaying.
Sasa Paulo akashangaa, yeye ana shetani na mbona anasifu huyu Mungu wetu?
Now Paul was shocked. She has a demon. Why is she praising our God?
Si hapa kuna kitu kizuri hapa ndani hapa.
There must be something precious here.
Paulo akasikitika sana kuona mtu kama huyu anatumiwa na shetani badala ya huyu Mungu anayemsifu.
Paul was so much sad to see such a person is being used by the devil instead of the God she's oppressing.
Ndio akakemea yule pepo.
And he rebuked the devil now.
Na kwa sababu yuko upande wa hawa, shetani yule alitoka saa hiyo hiyo.
And because she's the side of these people, the same devil got out and was casted very moment.
Hata wale wazee wake wakaona faida yao hakuna tena,
Even the elders. So there's no more benefit.
wakatoka wakawaambia Paulo na yule mwenzake, ondokeni, imetosha hapo, endeni mpakani kwingine nako mkahubiri injili hiyo upande huo.
They got out. And they told Paul and Silas, okay, depart, it's enough. Go to other areas and preach your gospel there.
Maana wakiangalia ile pesa walikuwa wanakunywa kunywa nayo pombe
Because when they look around, it's the money that they used to drink liquor with it.
haipatikani tena, imepotea.
It's no longer found. It's lost.
Wakawafukuza, lakini yule mama ameokoka.
They chased them away, but the mother was saved now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe unapata hichi kitu maana uko pamoja
So you normally get this thing because you are together
na yule Mungu anenwaye, uko pamoja na lile neno nenwalo, unapata ile haja ya moyo wako.
with the God that is being spoken. You are together with the word that is spoken out. You get the desire of your heart.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano na mnenaji yuko tayari.
So it is a Wednesday, and the speaker is quite ready.
Tusimpotezee wakati, ili anene na uhuru.
Let's not waste his time so that he may speak with freedom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anene na uhuru vile atakavyokuwa anahimizwa.
Let him speak with freedom, the way he's being urged.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu.
So I ask you to bow down our heads.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha jioni ya leo kwa ajili yetu. Baba, ni asante, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Sisi tunafurahi sana wakati unaongea,
We are so much delighted when you are talking. When you are talking, we are so much delighted inside.
sisi tunafurahi kule ndani, maana maneno unenayo hayatokani na nafsi yako, yanatoka kwa Mungu, kwa Mungu wa.
Because the words you speak don't come from your own soul. They come from God. From God of.
Tuambie kila neno Mungu analokuhimiza.
Tell us every word God is urging you.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi
We are grateful to God of the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu,
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu,
kwa vile ambavyo ametulinda.
the way he has secured us.
Tumeimba karibu na wewe Mungu wangu, karibu na wewe.
We've sung close to, near to you, God.
Amekuwa karibu nasi katika safari zetu,
He has been close to us in our journeys,
katika shughuli zetu tangu Jumatano mpaka leo.
in all our cares, right from Wednesday to this day.
Amekuwa pamoja nasi,
He has been together with us.
ametuepusha na kila kizuizi,
He has secured us from all the hindrances.
ametulinda, amelinda watoto wetu,
He has secured us together, our children,
kuonyesha amekuwa pamoja nasi,
showing that he has been together with us
maana tumekuwa salama tangu Jumatano mpaka.
because we've been safe right from Wednesday.
Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu
So it's something we need to thank God
kwa kuwa pamoja nasi, kwa kutulinda
for being together with us and also for protecting us
mpaka kutupa nafasi tena jioni ya leo
till today has given us another chance to remind each other.
ya kukumbushana. Ni mengi tumeyasikia, ni mengi tumeyaona
There are so many that we've heard, there are so many that we've seen
ambayo yanapaswa tuyakumbuke kila wakati.
that we ought to remember every time.
Maana mtu anayesahau
Because one who forgets,
ni rahisi kuenda nje,
it's very easy to go outside.
lakini anayekumbuka aliyofundishwa na aliyoyaona,
But one who remembers whatever he was taught and whatever he saw,
huyo salama anakuwa salama siku zote.
he becomes very safe always.
Kwa hiyo tunakushukuru Mungu
So we ought to thank God
kwa nafasi hiyo.
for that chance.
Karibu.
Welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa
We are here
nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
behind the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Mji huu unapendeza kila mmoja.
This home is pleasing everybody.
Walio nje huko, kila mmoja ana njaa.
Those who are outside there, everyone is so hungry.
Corona itaisha lini?
When will the pandemic come to an end?
Twende Mariakani.
So that we may go to Mariakani.
Njaa iko nyingi huko kwa wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana.
The hunger is there to those who receive Jesus Christ as their Lord.
Mungu wa mwanzilishi amewapa njaa kubwa.
God of the Founder Mother has given them the very great hunger.
Kila mmoja anatamani kukanyaga hapa,
Everybody is desiring to step this land
maana wanashangaa na kazi za hapa,
because they are surprised with the works here.
na wakija wanatazama labda waone mtu mweupe mzungu,
And when they come here, they expect maybe to see one European,
maana kazi zilizo hapa zafanana, kuna mzungu,
because the works that are being done here is sound like it's a European doing work.
zafanana, kuna Mwingereza alikanyaga hapa.
It sounds like there's one European who has stepped here.
Ndio kila mmoja ana njaa.
That's why everyone is hungry,
Maana ni maneno ya kutukuza Mungu.
because these are the words to glorify God.
Na njaa hii yaja na furaha hii yaja,
And all this happiness and joy and hunger is coming.
na kazi zinazofanyika ni za kushangaza, ni za kupendeza kwa kila mmoja.
And the work that are being done are pleasing everybody,
Maana kulikuwa na mtu mwenye haki,
because there was one with the right, missionary and the founder mother.
missionary na mama mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Kulikuwa na mtu aliyetafuta haki ni ipi,
There was a man who sought for the right.
amani ni ipi, akatafuta upendo wa Mungu na haki ya Mungu.
Where is peace? And he sought for the love of God and the right of God.
Na mahali popote kwenye mwenye haki
And wherever there's a righteous man,
utaona kila mmoja anatamani kushinda hapo,
you'll see everybody's desiring to stay in that place because it's not offended,
maana hakwazwi, hanenewi ya kuumizwa.
it's not dismayed.
Hata kama amekosa ananenewa maneno ya kama mwana.
Even if he has wronged, is spoken to like a child.
Ndio kila mmoja anapenda maneno,
That's why everybody loves that word,
maana ni mji ulikuwa na mwenye haki,
because it is a home with the right man,
mwanzilishi missionary na mama,
the founder missionary and our founder mother,
na leo mtumishi wa Mungu yuko pamoja na.
and today the servant of God is together with us.
Ukisikiza historia ya mji huu ulivyoanza,
When you listen and hear to the history of this home, the way it commenced, whoever saw and whoever never saw
aliyeona na ambaye hakuona anaweza kufikiria unamwambia uongo.
can think maybe you are lying to him.
Haukuanza kwa sababu kuna tajiri,
It never started because there was a rich man here,
kwa sababu kuna mtu amejaa pesa
maybe because there was one rich of money,
au ameungana na Waingereza.
or maybe he has partnered with the Europeans.
Kuna mtu aliyetafuta haki,
There's one who sought for right.
ni kidogo anacho, lakini akajifunza kutenda haki.
He had little fine, but he learned to do what's right.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajui mengi, lakini amejua neno kupenda ndugu.
He never knew much, but he knew the word loving brother.
Haki hiyo akaifuata.
He followed that right.
Ukisikia historia ya kanisa ilivyoanza,
When you listen to the history of the church, the way it commenced,
wageni wamejaa nyumbani kwake,
the guests were full in his home.
hawajui ungwana,
They never knew gentleness,
lakini wanajaa huko, wanapikiwa na mama mwanzilishi.
but they were filled there. They were being cooked for by the founder mother.
Wengine zile beseni hata za wanavuruta hata mabeseni, mengine ni ya kuosha vyombo, unakuta mtu ametia nguo za mtoto ndani.
Some are pulling and drawing the basins. The one that is used for washing the utensils is using to wash the clothes.
Mama alikuwa na kazi kubwa,
Our mother had very great work.
nakaribisha watu ambao hawajui ungwana,
She's welcoming people who are not noble,
lakini kwa sababu wanaona haki ya upendo,
but because they had this right of love.
ndio waona leo tuko hapa.
That's why you see today we are here.
Kila mmoja anatamani, hata ukiwa huko mwezi, wiki, unasikia niende Mariakani.
Everyone is desiring outside there to come to Mariakani.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana unakula unashiba,
Because you are eating and you are getting filled.
hata huko na huko na njaa, utaona unapata kitu cha kukula.
Outside there, there's famine truly, but you are getting something to eat here.
Ndio utaona hapa tukiwa na mkutano mkubwa, hata umeisha,
That's why you see in this place, when we have a very great crusade, in fact, it comes to an end.
utaona wengine wanakataa kwenda kwao.
You'll see some are refusing to go back to their homes.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka wafanye kwamba wewe unafanya nini hapa?
Until they are told, what are you doing here?
Ah, niko nasaidia kufagia.
Okay, I'm just helping her to sweep and clean the compound.
Enda nyumbani kwa watu.
Okay, just go home.
Ni mji wa amani.
It's a home of peace.
Kwa nini?
Why?
Kulikuwa na mwenye haki.
We had one who was righteous.
Kuna mtu aliyetafuta haki.
There's one who sought for righteousness.
Kuna mtu aliyekuwa na akili ya kutafuta haki, aliyependa Mungu na kutafuta haki, ndio ametuachia urithi wa mema
There's one who had the understanding to seek for righteousness, who loved God and sought for righteousness. It's the one who was given all the inheritance of good and the blessings.
na baraka. Ndio utakuta wandugu huko mara wanasema viazi viende huko kutu,
That's why you hear the brothers outside there bringing potatoes,
kwa sababu ya mwenye haki alikuwa.
because we had a righteous man here.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa heshima zetu sisi, wanakumbuka mama mwanzilishi na missionary ana watoto wake huko.
Not because of our honor. They remember the founder mother and missionary.
Ni sisi, sisi ni wana wa missionary na mama mwanzilishi.
And their children are here. We are the children of missionary and the founder mother.
Twala tunaheshimiwa, maana tu wana wa mtu aliyetenda haki.
We are eating and we are being honored because we are the children of that one who did what's right.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa sababu alikuwa na vingi, ni kichache, lakini akaacha wanao wasiende shuleni, lakini akaribishe wageni.
Not because he had plenty. He had so little fine, but he forsook his children to go to school, but welcome guests.
Hiyo ni haki.
That is right.
Ndio sisi uzao wake leo
That's why we are his children today.
tunaona kutegemezwa kwa mengi tu.
We are seeing being amended in so many things.
Hata mtu ajitoe Rimba ajengewe nyumba,
For one to sacrifice himself and construct a house for him, but it's not me.
si mimi. Anatambua mwenye haki.
He recognized the one who is righteous.
Wewe ni mwana wa mwenye haki.
He recognized the righteous one.
Wewe ni mwana wa mwenye haki, missionary.
You are the child of the righteous one. Missionary.
Sisi ni watoto wake na watoto wetu ni wajukuu.
We are his children. And our children are the grandchildren.
Sisi ni wana na watoto wetu wa kike na wa kiume ni wajukuu.
We are the children, and our children are the grandchildren.
Haleluya!
Hallelujah.
Twala mema na amani, maana kulikuwa na mwenye haki.
We are eating all the good and peace because we had one who was righteous.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa sababu alikuwa na vingi.
Not because he had plenty.
Sasa ili sisi nasi watoto wetu waje warithi mema, je, tunafuata hiyo haki?
So this one here, us too, our children, to come and inherit good. Are we following that right?
Maana sisi ni watoto leo tunategemezwa na kuokolewa na hili na lile na kuomba, tunapata haja zetu kwa sababu tu wana wa mwenye haki.
Because we are the children today, we are being amended and being saved from this and this. And we are praying and getting our heart desires because we are the children of the righteous one.
Sisi tusipojizoeza kutenda haki,
If we don't practice doing right,
tunaachia wana wetu urithi ambao si wa kuwaokoa.
we are forsaking for our children the inheritance that will not save them.
Amen.
Amen.
Yeye alijua ana kidogo, lakini akiona kuna mhitaji anamwambia shika.
He knew, but he had little fine. But then he sees one who is needy, he shares to him.
Furaha yake aone huyo ameshiba, yule ameshiba.
His joy was to see one filled, and that one too is satisfied.
Si kwamba ana vingi, yuko tayari yeye alale njaa, lakini aone yule ameshiba.
Not that he had plenty. He was ready to go without food, but the weak is filled.
Je, haki hiyo twaitenda sisi leo?
Are we doing that right today?
Haleluya! Maana hao wameenda mbinguni, sisi nasi hatutakaa hapa milele.
Hallelujah. Because these ones have gone to heaven and we won't be here forever.
Hawa watoto wetu tusipotenda haki hiyo hawatakuwa na kutegemeza.
Our children too, if we don't do that right, they won't be amended anywhere.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tusomee
Read for us
Zaburi 37:16,
Psalms 37. Psalm 37:16.
teremka hapo chini. Anasema tusomee
He says,
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
basi.
a little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous.
Anasema kidogo alichonacho mwenye haki
He says the little that a righteous man has
ni bora kuliko wingi wa mali
is better than the riches of the many
wa wasio haki wengi.
who are wicked.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tunasikia amani mji huu,
That's why we feel peace in this place.
na hata ndugu zetu walio nje tangu korona ianze hawajafika, maana wakiwa hapa wanasikia kubarikiwa,
And even our brothers outside there, since the beginning of the pandemic, because when they are here, they feel like they are being blessed.
wanasikia kujengwa, maana kulikuwa na mwenye haki.
They feel being edified because we had one who was righteous.
Hana vingi, kichache anatenda haki, kukaribisha wageni, kufaa mwingine.
He never had plenty, but with the little he had, he did what's right and welcoming guests and benefiting others.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sisi leo twaona kutegemezwa,
That's why us today, we see being amended
maana kuna mtu
because there's one
aliyejifunza kutenda haki kwa kichache chake alicho nacho.
who learned to do what is right with the little he had.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuwa yeye akipata anasema nimepata basi, anaweka chini ya kitanda huko,
He never got anything and kept for himself and put under bed.
ni maharagwe, ni nini, ni kila chema, ale na wanawe.
Be it beans or anything good to eat together with his children.
Anasema akisikia nyumba ile ina njaa anapeleka.
When he hears that house is having a shortage, he takes there.
Kwa Rimba kuna amani kweli?
In Rimba's place, is there peace?
Ninyi ni mashahidi ni.
You are the witnesses here.
Je, sisi leo tunapoona kutegemezwa kwa sababu ni wana wa wenye haki,
Today, us, when you see being amended, because we are the children of the righteous one,
tunatenda yale aliyoyatenda ili tuachie wana wetu urithi wa kutegemezwa,
are we doing what he used to do for us to leave the inheritance of being amended to our children?
au tunaweka chini ya kitanda huko hata panya wale, lakini kumwambia jirani hodi, shika angaa hiki.
Or maybe we are keeping them under bed for the rats to eat, but at least to knock to a neighbor and share to him, it's impossible.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana kule kuitwa mwenye haki si kwa sababu una vingi.
Because being called a righteous man doesn't mean you have plenty.
Anasema kidogo alicho nacho mwenye haki
He says, the little that a righteous man has
ni bora, ni kidogo, lakini kwa sababu anaijua haki.
is better. It's little fine, but because he knows what is right, even your neighbors,
Hata nyinyi majirani atakileta kwa umoja, tujenge kanisa,
he'll bring to unity so that the church may be filled.
ni mia yake moja, kanisa la jengwa, hata zuia ataleta humo.
People, when the church is being constructed, he brings his own.
Anaitwa mwenye haki huyo.
This one is called a righteous man.
Naweza kuona mahali hakuna maendeleo
And you can see a place there's no progress,
na kuna mejaa wengi wana vingi,
and many are there, very rich, but they don't know what's right.
lakini hawaijui haki. Amen.
Amen.
Hawaijui haki.
They don't know righteousness.
Utaona mahali hapa nadidimia hapa,
You'll see that place is coming down.
maana mikono yao hawa watu inavunjika kwa sababu haijui haki.
Because their hands, these people are broken because they don't know what's right.
Kila watafutalo haliwi, wakiingia kwa mashamba hayawi.
Whatever they are seeking is not found. When they go to the farm, they don't harvest.
Maana Mungu anaangalia hawa hawajui haki hao.
Because God observes them, they don't know what's right.
Hata wakipata gunia 20 wanasema nilipata kapu moja tu.
Even if they get 20 back, they say, I've just got one.
Lengo hawataki jirani akipungukiwa aseme Rimba alipata gunia 10 mwaka jana alipovuna,
The idea is they don't want the neighbor. When Rimba got harvested,
wacha niende angaa niombe debe moja,
let me go to him so that I may get some maize.
au angaa nipe korokoro.
Maybe at least a tin.
Ndio kule kwetu kule, hata mtu hata akavuna Gala ngapi?
That's why in our place, Even if one has so many granaries, okay, this year,
Haya, mwaka huu ukoje mama we? Nilipata mbegu
I just got the seeds.
mbegu ilirudi.
Just the seeds, they came back.
Na amejaza gala ndi na gala ndi.
And just filled the granary, the granary.
Nilipata mbegu.
Those are the seeds.
Lengo, kesho umeishiwa, usije ukasema odi hapa amba mlipata gala mbili.
The idea is, tomorrow when you run short, then you knock to somebody. Whether you get two granaries,
Haya, mtu aliyepata mbegu utaenda kumuomba kitu?
one who got the seeds, will you go and borrow anything from him?
Maana hawaijui haki.
Because they don't know what is right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo sisi tunategemezwa.
Truly, today you are being amended.
Tunaona tukiomba hili Mungu anafanya.
We see when you pray this one, God does it.
Tunaona kukumbuka kwa lile,
When being reminded of that one there,
tunategemezwa maana kulikuwa na mwenye haki.
we are amended because we had one who was righteous.
Hakuwa na vingi, lakini akajifunza kutenda mema kwa wengine.
He never had plenty, but he learned to do what is right to other people.
Ametuachia urithi wa kutegemezwa kwa hili na lile, kuvaa tuliko nako, huku ni kutegemezwa huku,
He has left for us the inheritance for being amended in this and that one there. All the clothing we have, and this being amended,
si kwa heshima yetu, maana kulikuwa na mwenye haki.
not because of our honor, because there was one who was righteous.
Je, haki hiyo twaitenda?
Are we doing that right now?
Siku moja akachukua suti yake
One day he took his suit.
akaniita, Rimba, njoo shika hii, ni Christmas imefika.
Then he called me, Rimba, come. Take this one. It was Christmas time.
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima ya huyo mtumishi, huyo mwanzilishi.
The honor of the founder.
Na mimi Rimba siku hizo ni mnyonge.
And remember that time I was so much weak.
Nashangaa wazee wa kanisa wako, ila yeye ni mwenye haki.
I'm sure they are church elders. And again, him is a very righteous man.
Yeye akitumwa na Mungu haangalii hali yako, hata umtukanaji, hata umpiga watu, lakini Mungu amwambie tenda mema kwa huyu,
When he's sent by God, he doesn't look at your condition, how you insult. Maybe you are fighting people. But once God commands him to do good to this one here, he'll do what's right.
anatenda mema. Haleluya.
Hallelujah.
Je, haki hiyo tunayo?
Do we have that right?
Wewe sauti ya Mungu ikija, utende kitu kwa jirani yako,
When the voice of God comes to do something to neighbor,
watangulia kuhukumu. Yule bwana.
you judge first.
Amen.
Amen.
Yule mtu yule hapo.
That man there,
Hata juzi walipigana na mkewe.
they fought the other time with his wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alikuwa haangalii hilo, maana bidii yake
He never looked at that. Because his diligence
ni kutafuta haki ni ipi na kuitenda.
is to seek where is righteousness.
Ndio anasema kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali.
That's why he says, the little the righteous man has is better than the riches.
Wana mali wengi lakini hawaijui haki.
The riches are many, but they don't know what's right.
Utaona jirani amelala njaa hapo, maana wanavyo kweli, lakini haki kwamba achukue sukari
You see a neighbor is going without food. They have plenty fine, but the right to take his sugar or maybe his cloth and give to a colleague sister,
au vazi lake aseme dada shika, mwingine ataenda tupu hapo, mwingine ataenda tupu hapo.
one will be thrown outside here.
Na yuko katikati ya wandugu waliojaa vingi, lakini haki hawaijui.
And is among the brothers who are filled with plenty, but they don't know what's right.
Amen.
Amen.
Haki hawaijui.
The right, they don't know it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki inayosema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, hawaijui.
The right that says you should give people things and will be given. They don't know. When they get, they keep for themselves.
Wakipata ni vyao, hakutaendelea kitu hapo.
Nothing will prosper there.
Tawala njaa mwingine hapo, mwingine hata mwanawe atakosa kwenda shule hapo.
One will sleep without food here. In fact, one child will fail to go to school, and you are filled with the notes, all the pockets, the businesses have expanded, but the right to benefit his colleague's son has failed to go to school, at least to say this is school fees.
Na wamejaa manoti huku na huku, biashara zimepanuka, lakini haki hata aone mwana wa mwenzake ameshindwa kusoma, aseme fee ndio hii. Utaona hapo kuna wengine wanashindwa kusoma
You see, there are some will be defeated to go to school, and they have plenty, but they don't know what's right.
na wanavyo, lakini haki hawaijui. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio sisi tuko hapa tuangalie sana neema hii kubwa tunayoiona hii.
That's why we are here. We should be very much observant. The great grace you see here.
Oh, tumepata hiki ni neema.
Okay, we've got this one here. We are being amended because of the right of the righteous one.
Tunategemezwa maana kwa ajili ya haki ya mwenye haki. Missionary na mama mwanzilishi leo na mtumishi wake Emmanuel Kamsi, maana ameomba sana yeye.
Missionary and the founder mother. Today, together with the servant of God, Emmanuel Kiamsungu, because he has really prayed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini je, sisi tunatenda haki
But upon us, are we doing what's right?
ili tuendelee kutegemezwa na watoto wetu walio nyuma yetu, nao kesho wategemezwe.
So that to continue being amended together with our children behind us, for them to be amended tomorrow.
Maana sisi hatutakaa dunia hii milele,
Because we won't live on this earth forever.
tutatoka kama mwanzilishi alivyoenda kupumzika.
We'll depart as the founder departed.
Ametuachia kutegemezwa kwa haki aliyotenda.
He has left for us being amended because of the right that he did.
Itafika siku sasa tunaangaliwa sisi sasa.
It reached a point now we are being seen and observed.
Je, haki ile aliyoitenda twaitenda ili wanaokuja nyuma yetu nao wategemezwe kwa haki yetu?
The right that he did, are we doing it? So that those who are coming behind us to be amended because of our right.
Haleluya!
Hallelujah.
Ubaba wewe umama, lakini umkora, wafanya asiyofaa, huna uaminifu.
You are father, you are mother, but you are very crooked, cunning and doing very contrary. You are not faithful.
Je, kesho wajukuu wako na wanao watakuja tegemezwa kwa haki ya nani?
Tomorrow, your grandchildren and your children, will they be amended through whose right?
Haleluya!
Hallelujah.
Watakuja tegemezwa kwa haki ya nani?
Whose right will they be amended in?
Ndio nimekwambia kila mmoja saa hii ana furaha ya kuja hapa, maana mkutano ukiwekwa vinakuja kutoka huku, wandugu wanajitoa, wanaheshimu Mungu wa mwanzilishi.
As I tell you every day that everyone is delighted to come here because they come from all the areas. They honor and respect God of the founder.
Lakini iko siku inakuja watatazama
But there's a day that is coming, they'll observe
ni akina nani walio hapa.
which one are those who are righteous.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio turudi hapa tufuate nyayo,
That's why we should come here and follow the footprints.
tuona baraka hizi, ujue huku ni kutegemezwa.
We are seeing all these blessings. We are being amended.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mtu ambaye mkono wake haukuvunjika
There's one whose hand was never broken for doing what's right.
kwa kutenda haki. Tusomee tena.
Read for us again the same verse.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous.
Ndio tufuate nyayo,
That's why we should follow the footmarks.
twaona haki hizi, twaona kutegemezwa huku, maana tuwana wa mwenye haki.
We are seeing all these rights. We are seeing being amended because we are the children of the righteous one.
Nasi ili tuachie urithi
And for us to leave the inheritance, our children and our grandchildren, we should learn to do what is right.
wana wetu na wajukuu, tujifunze kutenda haki. Amen.
Amen.
Nao wana wetu nao wanaitwa wajukuu wa mwanzilishi.
Our children too, they are called the grandchildren of the founder mother.
Watoto wangu, watoto wa Mkala, ni wa nani, ni wa Mzee Ndegwa, ni wa Joshua Katana.
Mkala's children, Mzendegwa's children, and Joshua Katana's children.
Sisi zote ni watoto sisi.
We are the children.
Hao nao wasipoiga haki, na ili waige haki, sisi tutende haki.
Our children too, if they don't copy what is right, and for them to copy righteousness, it's upon us to copy righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo wanategemezwa leo kwa heshima za baba zao sisi na
Today they are being amended because of the honor of their parents.
hata wakitoka huko nje wanaheshimiwa, ni mwana wa nani?
Even if they go outside there, they're being honored. Whose child is this?
Mwana wa Rimba anastahili kulala hapa.
He deserves to sleep here.
Lakini wasipotenda haki, wao watakuja lala njaa kesho.
But if they don't know, they don't do them, they'll sleep and go without food tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wasipojizoea kutenda hii haki hii, maana leo wanategemezwa kwa haki za wazazi wao, ni sisi.
If they don't practice doing what is righteous, because today they are being amended because of their parents' respect. It's us.
Sisi leo tunategemezwa kwa haki ya baba yetu na mama yetu, ni missionary na mama mwanzilishi, na leo tuna baba wa rohoni, ni mtumishi wa Mungu.
You are being amended too because of the righteousness of our father and our mother. That's missionary and the founder mother. And today we have the spiritual father, the servant of God.
Sasa wao nao watoto wetu nao wasipojua heshima wapatayo wanapofanya kazi zile na zile na zile, si wao.
Our children too, if they don't know the honor they get when they do all those works, it's not them.
Amen.
Amen.
Ataikana warekebishe mienendo yao.
They ought to rectify and amend their ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kule kutegemezwa kule kutakujaisha.
Because being amended will come to an end.
Maana Mungu ataangalia hawa ni wategemeze, ni wana wa nani, wametokana na nani?
Because God will observe. For I to amend all this, whose children are they? Where have they come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni mwanadamu ujizoee kutenda haki.
That's why as a human being, you should learn to do what's righteous.
Maana unapoishi maisha ya ufidhuli, ya anasa, hivyo unajenga kesho yako na ya wanao na ya wajukuu wako.
Because when you live ungodly and fornication, that way you're constructing your future for your children and your grandchildren too.
Watakuja tegemezwa kwa haki ya nani kesho?
Whose righteousness will they be amended in tomorrow?
Na wewe mkora na mfidhuli,
And you are very crooked and ungodly.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuwe humu
That's why you should be here.
tujizoeze kutenda haki.
We should practice doing what's righteous.
Haleluya!
Hallelujah.
Kupendana ni haki, kuchukiana si haki, kutendeana mema ni haki hiyo.
Loving each other, that's right. Hating each other is not right. Doing good to each other, that's righteous.
Maana tuliona mwanzilishi akitupenda,
Because we saw the founder loving us and doing good to us.
akitutendea mema, halipizi kisasi yeye.
He never repaid back vengeance.
Hata asikie Rimba ni muovu namna gani, bado anajua, anasema ni njaa, mpelekeni sukari.
For him to hear how evil Rimba is, he says he's angry, just take sugar to him.
Halipizi mabaya kwa mabaya.
He never paid back vengeance.
Alijua haki hiyo yeye.
He knew that right.
Je, wewe wajizoeza haki hiyo?
Are you practicing the same?
Unaweza kutendea jirani yako mema ambaye amekutendea mabaya.
You can do good to your neighbor that has done evil to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hiyo ndiyo haki.
Because that is right.
Unaweza kusamehe mtu ambaye amekufanyia la kuudhi,
Can you forgive one who has wronged you and dismayed you?
lakini usamehe na umtendee mema,
But you forgive and do good to him.
ili kesho uzao wako uje utegemezwe kwa haki zako.
So that tomorrow, your generation too, to be amended, it's because of your right.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same verse.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena anasema anazijua siku za wakamilifu
And again he says, he knows the days of the perfect,
na urithi wao utakuwa wa milele.
and the inheritance will be everlasting.
Urithi wao utakuwa wa milele ikiwa wale wanaokuja baada yao wataendelea kujifunza kutenda haki,
The inheritance will be eternal if those who will come after them will continue and learn doing what is righteous.
urithi wao utakuwa wa milele.
The inheritance will be eternal.
Tena anasema hawatataabika wakati wa ubaya,
And again he says, they won't suffer at the time of evil,
siku za njaa
and the days of hunger,
wao watashiba.
they'll be filled.
Njaa itakuweko kote huko, lakini jangwani utashukamana huu wale washiba.
The famine will be there, outside there. But in the wilderness, they'll be together with that God.
Njaa itasikika huko na huko na huko na huko, hata wako jangwani kusiko na kitu, lakini kwa sababu wanatokana na wenye haki
The famine will go around because they are in the wilderness where there's nothing at all, but because they come from those who are righteous, they'll be filled.
watashiba. Hata watu waseme na watu hao watu waone kwa foleni ya msaada hii na hii na hii,
For people to say, are these people, you don't see them queuing for this problem and this problem.
maana wanategemezwa kwa sababu ya wenye haki.
They are being amended because of the righteous.
Mikono yao haivunjiki, wanapotafuta wanaona, wanapobisha wanafunguliwa, wanapoomba wanapata, wanategemezwa kupata haja za mioyo yao,
Their hands are not broken. When they seek, they see. When they knock, they are being opened for. And when they pray, they receive. They are being amended to get their heart desires
maana wanatokana na wenye haki
because they come from the righteous ones.
na wanajifunza haki.
They learn what is righteous.
Ndio mjue sasa saa hii ufanyayo wewe baba au wewe mama, unawachia urithi uzao wako
That's why you should know right now, whatever you're doing as a father or as a mother, you are leaving the inheritance to your generation.
na watoto wetu leo.
And our children today, hallelujah, I've told you we are the children of the founder.
Haleluya! Nimekuambia sisi ni wana wa mwanzilishi, sisi zote hapa.
All of us here.
Watoto wetu
Our children,
wasione kule kutegemezwa na amani wanaoiona wakifikiria ya milele, wanategemezwa.
let them not see being amended and the peace they see, thinking maybe it will be forever. They are being amended because we are the children of the founder.
Maana sisi ni wana wa mwanzilishi, tulijifunza na tunajifunza.
We learned and we are still learning.
Wao wasipojifunza kutenda haki, wanafanya machafu, hawatategemezwa kesho.
If they don't learn doing what is righteous, they are doing evil. They won't be amended tomorrow.
Wataachia urithi kwa watoto wao wanaokuja nyuma,
They'll forsake the inheritance to their children are coming behind,
kutotegemezwa kwingi.
not being amended in so much.
Haleluya!
Hallelujah.
Saa hizi tukitoka hapa tukienda huko mbele za ndugu zetu huko, kila mmoja anaitwa pastor, Pastor History, Pastor Muruli.
Today when we leave this place, when we go outside there to our brothers, everybody is called a pastor. Okay, Pastor Isidori, Pastor Mruli, we are preachers here.
Mimi nimewahi kusikia hata Muruli anaitwa pastor huko.
Even the Mruli is called a preacher.
Haya, History pastor, Wao wanashangaa na sisi, maana watu hao wametoka kwa missionary, kwa mama mwanzilishi.
Okay? They are surprised with us. These people come from missionary and the founder mother.
Heshima hiyo mwaipata maana mwatokana na.
Okay, that honor you are getting because you come from.
Lakini je, ninyi mwafanya yale ya mwanzilishi?
But are you doing what the founder did?
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima hiyo itakujaisha kesho
That honor will come to an end tomorrow
msipojihadhari.
if you're not watchful.
Leo na ukitoka huko watu hawaangalii mambo yako unayoyafanya.
Today, you see, when you go outside there, people don't look at your things, whatever you're doing.
Anacho anakwambia shika, maana huyu ni mwana wa Mkala pastor.
He has something, but he gives you. Because this Mkala son, take this one here.
Shika, maana huyu ni mwana wa Rimba.
Because this Rimba son, take this one here.
Shika. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini msipoenenda kwa njia ile ya mwanzilishi na ile ya baba zenu,
But if you don't go by the way of the founder and of your fathers, being amended, you won't see tomorrow.
kule kutegemezwa huko, hamtakuona kesho. Maana Mungu anategemeza wanaotenda haki.
Because God is amending those who are doing what is righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kutenda haki, kuwa na amani na watu wote, kupenda watu wote, kuwa waaminifu kwa cha mwingine, kuwa mwaminifu kwa cha mwingine,
Doing what is right, having peace with all men, and loving all men, being faithful, being faithful with somebody's item.
hiyo ni haki.
That is what is right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muambie wana wetu huko manyumbani huko wasione kutegemezwa wanakotegemezwa leo.
That's why you should tell our children at home, let them not see being amended the way they are being done today.
Baraka hizi na baraka hizi, baraka hizi zaja, maana ni uzao wenye haki.
These blessings and these blessings, they are coming because the generation of the righteous.
Kuna watu walitabika, mwanzilishi na mama mwanzilishi, na baba zao ni ninyi na sisi.
There are people who suffered. The founder mother and missionary. And their fathers, we are here.
Tumetabika pamoja na mwanzilishi na mtumishi na mama.
We have suffered together with the founder and our founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukaacha kuenenda vile walivyotabika,
Should we forsake going the way they suffered and do away with righteousness?
tuache haki, kule kutegemezwa na heshima tunayoiona na baraka tunazoziona.
Being amended, and the honor we see, and the blessings we see.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutegemezwa huko kutaisha kesho,
That being amended will come to an end tomorrow,
maana Mungu anategemeza wenye haki.
because God is amending those who are righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mara nyingine ukitisha wanangu nawaambia nini?
At times I make my children to sit down and tell them, you see these people bring one, bring sugar.
Msione mema hii mara hodi kasukari, ni neema ya Mungu hii.
This is the grace of God.
Msipoogopa Mungu na mjitende haki, mkumbuke Mungu mnapopata kibarua, mumtolee Mungu zaka na muache njia za giza giza, haya hamtayaona kesho.
If you don't fear God and doing what's right, and remember God in whatever you do, and give tithe to God, and forsake all the dark ways, you won't see this thing tomorrow.
Ni neema ya Mungu wa mwanzilishi hii.
This is the grace of God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnaona mkienda huko mnashughulikiwa, talala wapi huyu?
You see, when you go outside, they are being attended to. Okay, will you sleep?
Lale hapa.
Let's sleep here.
Unalazwa mahali hata ungestahili kulala.
You are made to sleep in a place you don't deserve to sleep.
Haleluya. Hata wanajua njia zangu hawahesabu hayo.
Hallelujah. They don't know my, they know my ways, but they don't count that.
Nategemezwa kwa heshima ya mwingine.
You are being amended because somebody's honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Natamani watoto wote wawe hapa.
I desire at least all the children to be here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema kidogo alicho nacho ninyi mwangoja vingi, ninyi 100 waiona si kitu.
Because it says, the little that you are waiting for plenty, 100 is nothing to you.
Hapo ndani ukipewa kuna zaka, kuna shukurani.
Oh, there's tithe and thanksgiving inside there.
20 useme ni shukurani,
This is a thanksgiving.
30 useme ni zaka.
30 is tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwangoja vingi.
You are waiting for plenty.
Missionary hakungoja vingi,
Missionary never waited for plenty.
ndio ametuachia baraka hizi zote.
And that's why he has left with us all these blessings.
Ni kile kichache akaacha wanawe wasisome.
The little he had, and forsook his children never to go to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kupenda watu, hakuwa na amani na watu wote.
And loving people. And having peace with all men.
Je, wewe na mimi tuna amani na watu wote?
You and I, do we have peace with all men?
Je, unaweza kusamehe mtu aliyekukosa kama yeye alivyosamehe sisi?
Can you forgive one who has wronged you as he forgave us?
Mimi nikamsumbua hapa missionary hapa,
I gave him trouble and said, here,
nataka kwenda Kanana nikatafute mashamba huko.
I want to go to Canaan and look for farm.
Hakuniambia mwana wewe, hata kuoa hujaoa, si ungoje siku ya Mungu.
He never told you, you son, you've not yet married. Why should you wait for the days of God?
Akaniangalia akajua huyu, ukamwambia ngoja, hata ataacha kuokoka huyu.
He looked at me. He knew that should I stop this one here? He won't be saved.
Pesa ngapi ndugu?
Okay, how much is it?
500.
500 shillings.
Akachukua sadaka akanipa 500.
He gave me the alms.
Mtu asiyetaka kukwaza watu anatafuta amani na watu wote.
One who never wanted to offend people. He was seeking for peace with all men.
Uanguke mwenyewe, lakini si yeye.
It's upon you to fall, but not him.
Akunyime chema.
To deny you good.
Na ninyi mmeanza mbio.
But you are very much in a hurry.
Uko tayari ukwaze mtu lakini umeshiba.
You are ready to offend one, but you are filled.
Missionary hakufanya hivyo.
Missionary never did that.
Haleluya. Uko tayari utie mizigo watu wa watu, hata waone kule kuokoka kumbe hakuna faida.
Hallelujah. You are ready to put burdens to people's children until they don't see the benefit of being saved,
Maana we ujengeke.
because for you to be edified.
Missionary hakuwa na mbio hizo.
Missionary never had such a race.
Alikuwa na kumngoja Bwana.
He waited for the Lord.
Ndio akafikia mema haya yote.
That is rich to all these things.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na si kwamba alikuwa na vingi yeye,
I know that he had plenty,
kidogo, lakini akajifunza haki.
the little he had, but he learned to do what's righteous.
Ndio sisi nasi leo hatuna kuaibika wakati wa ubaya.
That's why us today, we are not ashamed in times of evil.
Ukija tukiomba Mungu anasikia.
When we pray, we receive.
Na siku za njaa anasema wana wa mwenye haki watashiba.
And the days of hunger, he says, the children of the righteous will be filled.
Tusomee hapo 19 mpaka 20.
Read for us 19 to 20.
Hawatatabika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba, bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi
Watatoa.
watatoweka.
Basi.
They shall not be ashamed in the day of evil time, and in the days of famine they shall be satisfied. But the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be as the fat of lambs. They shall consume into smoke, they shall consume away.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tumetabika hapa tangu siku za missionary.
We've suffered right from the era of missionary.
Akina mzee Ndegba huyu.
With Mzee Ndegwa here.
Hata ukiona leo anasema mimi sikusoma lakini na wasomi.
When you see him saying today, I'm not educated, but I have the learned, it's because of the prayers of missionary.
Ni maombi ya missionary hayo yote. Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa na buchari hapa, tumekula nyama hapa.
He had a butcher here. We've eaten meat here.
Zimetoka wapi? Hapa kwa ndugu Ndegba, wakati hajakuwa pastor.
Where has it come from? From Brother Ndegwa. He was called a preacher at that time.
Matumbo analeta
He used to bring all the intestines here for the workers.
za wafanyakazi. Hakufikia mema hayo bure.
He never reached to those good things in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuiga mwanzilisha anaendaje?
Copying how the founder was moving.
Ni kidogo kweli, lakini anatenda haki.
He has little fine, but he's doing what's right.
Ndio leo akafikia urithi.
That's why today he's reached to that inheritance.
Yeye hakusoma, lakini nyumba ina wasomi.
He was not educated, but the house is filled with the learned.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba.
He says they won't be ashamed in the time of evil, and in the days of famine they shall be satisfied.
Wale ambao wanajifunza kidogo walichonacho wanatenda haki.
Those who are practicing the little they have, they are doing what's right.
Hawajui mengi, wanajua kupenda ndugu.
They don't know much. They know loving brother.
Amen.
Amen.
Wanaheshima na waume wa majirani.
They have the respect and honor the neighbor's husbands.
Wewe ukiona mume wa jirani ndio unamkalia tu,
When you look and approach the neighbor's husband, that's when you stay naked.
lengo akufuate wewe, aache mkewe.
They come to you and forsake his wife.
Hiyo si haki.
That's not right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo si haki.
That's not right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo si haki.
That's not right.
Ndio Kornelio alijua machache, lakini akajifunza kutenda haki.
That's why Cornelius knew very few things, but he learned to do what's right.
Akaitwa mwenye haki na mcha Mungu,
He was called a righteous one and one who fears God, because he was so much diligent in doing good.
maana alikuwa na bidii ya kutenda haki. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msione neema hii mkaikalia, twaona kutegemezwa.
That's why you should not see and look at this grace and sit on it and see being amended.
Kwa sababu ya nini?
Because why?
Wanatuwana wa mwenye haki.
Because you are the children of the righteous one.
Na Biblia inasema Daudi akasema, mimi nilizaliwa tangu kijana mpaka sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa wala uzao wake ukiombaomba chakula.
And the Bible says, David said, I was born right from my youth age till now I'm aged. I've never seen the righteous being forsaken or even his generation begging.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 25 hapo.
Read for us verse 25.
Nimekuwa kijana mpaka sasa ni mzee, lakini kuona mwenye haki uzao wake umeachwa au ulale njaa, ndio sisi tunaona kushiba leo na kuheshimiwa pale na kuheshimiwa pale, maana tuwana wa mwenye haki.
I've been a youth and now I'm aged. Seeing the righteous man's generation being forsaken or sleeping without food. That's why you are seeing being filled today and being honored in that place and that place, because we are the children of the righteous one.
Lakini je, tutaachia urithi watoto wetu nini?
But now, which kind of inheritance will we leave for our children?
Na hao wana wetu, ili waendelee kuona heshima hiyo ya kutegemezwa, ya kuheshimiwa kama heshima wanayoiona leo, maana ni watoto wa Warimba, wa Yohana, maana tuwana nao wanatenda nini hao watoto wetu?
And our children too. For them to continue seeing that honor, being amended, being honored, like the honor they see today, because they are children of Rimba, John, because we are the children. What are they doing, our children?
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona wanavaa visivyo, wana maneno mengi wanayafanya humu yasiyofaa, lakini wanategemezwa.
You see them dressing very awkwardly. There's so many things they are doing contrary, but they are being amended.
Wakitujia kama wazazi,
Should they become like their parents?
mimi na njaa na hiki, unaona tukimwomba Mungu anafanya mlango,
I'm hungry with this. You see, when we pray to God, He makes a way.
wanapata haja za moyo wao.
They get their heart desires.
Lakini wasipofuata haki, hiyo neema itaisha,
But if they don't follow right, that grace will come to an end.
maana hawapendi, wanachukia Mungu.
Because they don't love, they hate God.
Unapofanya maneno kinyume, si yale ya Mungu, unaitwa wewe unachukia Mungu.
When you do something contrary, something is not godly, you are called the one who is hating God.
Na Mungu anasema mahali pengine, mimi nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona, si watu wote.
And God says in one area, I love those who love me and those who seek for me diligently, not all men.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio una kampuni ngapi au una kampuni ngapi, uwe hapa uwe wapi, angalia, je, unatenda haki ili uachie uzao wako urithi kesho?
That's why whichever company you have, or maybe how many companies you have, whether you are here or outside there, observe yourself. Are you doing what's right? For you to leave the inheritance for your children, God to amend them.
Mungu awategemeze. Hata ukija ukiwachia hizo kampuni, wapewe akili ya kuziendeleza.
When you leave the companies for them to be given the understanding to continue and proceed.
Je, waijua haki ya kutoa zaka aya ya kutoa sadaka kwa Mungu, au ukizipata waenda ulevini?
Do you know the right to give the tithe? Or maybe to give alms to God? Or when you get them, you go to liquor.
Gari yako unabeba wamama wa wengine,
Your vehicle, you carry ladies.
waachia urithi wao mabovu.
You are leaving the inheritance of evil to your generation.
Ndio utaona ukiondoka duniani wanagawanya, hakuna kampuni itaonekana tena.
That's why you see, when you depart from this earth, they divide the company. Nothing will be there.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hawajui haki.
Because they don't know what's right.
Wajue haki walifundishwa na nani?
For them to know what's right, who taught them?
Na wewe baba waenda njia isiyo.
For you too, the father, you don't know.
Sasa watoto wetu hawa tunawaoza.
For our children too, we are engaging them.
Amen. Na tangu hata ni vijana na wasichana, Mungu anaangalia mienendo yao.
Hallelujah. And right from the time they are boys and girls, God is observing their man of life.
Na Biblia inasema apandacho mtu ndio atavuna.
And the Bible says, what you plant is what you reap tomorrow.
Wewe unapanda kuharibu wana wa watu,
You're planting, spoiling other people's children.
ndugu wa wengine, unawaharibu ndugu wa wengine.
And their husbands, people's husbands, you are spoiling them.
Maana wewe msichana unayemfuata ni ndugu wa mwingine,
Because the lady you follow here is somebody's brother.
lakini wataka wako yeye alindwe na Mungu.
But you want your child to be secured by God.
Huyu unayemfuata ni mjukuu wa mwingine.
The one you follow is somebody's grandchild.
Leo kesho utakuwa na wajukuu wataka walindwe na nani? Wategemezwe na nani?
Tomorrow you want the grandchildren. Whom do you want to protect them?
Ukijana msichana, lakini unayoyafanya leo hivyo haki yako hiyo uifanyayo, kama unafanya mabaya, wanao kesho wategemezwa na Mungu kwa haki ya nani?
You are boy and a girl, but whatever you're doing today, that way, the right you are doing, if you are doing evil, your children tomorrow, how will God amend them? Through whose righteous?
Watakujaribiwa kama wewe ulivyoharibu watoto wengine.
They'll be punished as you spoil other people's children.
Maana apandacho mtu ndicho atavuna.
Because what you plant is what you reap.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndicho atavuna.
That's what he will reap tomorrow.
Ndio mafanya maneno sio ya wazazi hapa.
That's why you are doing things that don't even relate to your parents.
Mlijifunza wapi maneno hayo?
Where did you learn these things?
Mwakesha humu kwa mikahawa, kwa mabaa.
You are staying the whole night in caves, in the clubs.
Hayo maneno mlijifunza kwa baba zenu ni akina nani?
Where did you learn these things from?
Haleluya!
Hallelujah.
Watoto wako kesho waige kwa nani?
Your children tomorrow,
Waige nani?
from whom will they copy?
Hata hujawazaa, yaweza kuwa hujaoa, lakini yale ufanyayo Mungu anayaandika.
You've not begot them. Maybe you are not married, but whatever you are doing, God is writing them.
Unaharibu ndugu za wengine, unaharibu wajukuu wa wengine.
You are spoiling other people's children. You are spoiling the grandchildren of other people.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako nao watakuja hongwa na kuharibiwa.
Yours too will be spoiled.
Basi waharibike hivyo, maana wenyewe ni waasi.
Okay, let them be spoiled because they are rebels.
Lakini sije ikawa ni kwa sababu wewe umeikataa haki,
But let it not be because of you have forsaken the righteous.
unaishi maisha ya kuchukiza Mungu.
You are living the life to offend God.
Maana anasema wasiotenda haki wanaitwa wanachukizwa na Mungu.
Because it says, those who don't do what's right, they are called the ones who hate God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo 19 uteremke hapo.
Read for us 19, go downwards.
Hawatataabika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba, bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala.
They shall not be ashamed in the day of evil time, and in the days of famine they shall be satisfied. But the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be consumed as fat of lambs. They shall consume into smoke, shall they consume away. The wicked borroweth and paid not again, but the righteous showeth mercy and giveth.
Haleluya!
Hallelujah.
Waasi wako, si kwamba hata ukatenda dhambi mwasi hawezi kuweko, yuko.
The rebels are there. Know that a rebel cannot be there when you're doing sin, because this one is called the child of a rebel.
Maana huyo anaitwa mwana wa uasi. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tujifunze
But you should learn
kutenda haki.
doing what's righteous.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusikae na neema hii tunayoiona kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Mzungu.
Let not sit with the grace we see here by the prayers of the servant of God, Emmanuel Mzungu.
Ametuombea tutakuwa na manyumba na magari, na hiyo inaendelea hiyo, maana muombaji alishaomba, na kwa heshima ya mwanzilishi na missionary na mama mwanzilishi na mtumishi wake, heshima hiyo iko.
He has prayed for us. We'll have houses and the vehicles. And that is going on because the prayerful person prayed, and by the honor of the founder and missionary and the founder mother and the servant of God, that honor is there.
Lakini je, unatenda haki ili uendelee kutegemezwa?
But are we doing what's right? For you to continue being amended.
Haleluya.
Hallelujah. He says, those who don't go by that way, they hate God.
Anasema wasioenenda hivyo wanaitwa wanachukia Mungu. Hao watapotea, wasio wake watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka.
They'll perish. Those who are not righteous will perish. And those who hate the Lord will be consumed.
Maana yake zile baraka zitatoweka, ule wema hutauona tena.
The meaning is the blessings will go away. You won't see the goodness anymore.
Umebarikiwa kweli, una kampuni nzuri kweli, lakini hutendi haki.
You have been blessed, fine. You have a very good company, but you're not doing what's right.
Haleluya.
Hallelujah.
Zaka hujui, sadaka hujui, hujui neno kutendea mwingine jema.
You don't know tithe, alms. You don't know the one good, doing good to the other.
Hizo kampuni za kujauzwa na wana.
The companies will be auctioned tomorrow by your children.
Wewe funga macho tu.
You just close your eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tujifunze haki.
So, let's learn doing what's right.
Tusomee mstari wa 25.
Read for us verse 25.
Hapo hapo 37.
Psalms 37:25.
Daudi anasemaje?
What does David say?
Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula.
Basi.
I have been young and now am old, yet have I not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread.
Amen.
Amen.
Nalikuwa kijana mpaka sasa ni mzee,
I was a young man and now I'm old.
lakini kuona uzao mwenye haki wakati na njaa si rahisi.
But seeing the generation of the righteous being forsaken,
Ndio sisi waona tunakupewa kula na kunywa
that's why you see we are being given to eat and drink and being honored greatly, because we are the generation of the righteous.
na kupewa heshima kubwa, maana tu uzao mwenye haki mwanzilishi. Lakini ujue siku zaja
But you should know the days are coming,
taangaliwa sisi sasa tunatenda haki gani basi.
will be observed which kind of righteousness are we doing.
Amen.
Amen.
Tusipojifunza yeye aliendaje, alijinyima hata ana kidogo akatenda haki.
If we don't practice the way he did, he forsook himself and did what's right
Tupendane kama yeye alivyotupenda, kama Bwana Yesu alivyotupenda na kama mwanzilishi alivyotupenda.
and love each other the way he loved us. As the Lord Jesus loved us, and as the founder loved us too, let us esteem each other better and forgive each other as he forgave us.
Tuhesabiane bora, tusameheane kama yeye alivyotusamehe. Hata tuna manyonge, lakini hakutufukuza, akatupenda na kutuvumilia mpaka tukafikia kuokoka.
We were so much wicked, but he never chased us away. He loved us and persevered with us until we reached salvation.
Sisi nasi leo tusipopendana na kuheshimiana na kuhesabiana bora, na kila mmoja kwa uchache wake ajifunze kutenda mema kama yeye alivyotenda mema wakati ana uchache.
As today, if we don't love each other and esteem each other better, and esteeming each other better, and everyone with a little he has to learn doing right,
Kule kutegemezwa tunakotegemezwa hakutakuweko tena kesho.
being amended, that you are being amended today, won't be there tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata kama una kampuni ngapi,
That's why even if you have so many companies, even if you are highly ranked, you should learn doing what's right.
hata kama una cheo gani umepewa kwa kazi, jifunze kutenda haki. Lakini kama wapokea milioni,
But if you are earning millions, and when you earn the million, you fly with the aeroplane to Nairobi without bidding farewell to your wife.
alafu ukipokea hiyo unaruka na ndege waenda Nairobi bila kuaga mkeo, jioni warudi anakuona umetoka Mombasa, kumbe umeruka huko umeshinda Nairobi.
In the evening, she sees you as if you have been in Mombasa, yet you've been in Nairobi.
Na husemi maana yale umeenda kushinda nayo huko si ya haki.
And you don't say because whatever you did there is not righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kutegemezwa kutakuja isha.
Being amended will come to an end.
Haleluya.
Hallelujah.
Makanisa yanataka kujengwa.
The churches need to be constructed.
Dada mmoja akaona kanisa ya Kakuyuni huko,
One lady saw a church in Kakuyuni.
hata inashika kutu tangu tuijenge.
In fact, it was rusting. From the time we constructed it, she said, where's the church in this manner?
Akasema kanisa mbona imekaa hivi? Hata juzi tumewapelekea hema wiki iliyopita.
The other time we took the tents for them.
Tumewapelekea hema.
We've taken the tents to that place.
Ilijengwa tangu mwaka juzi kanisa ya Kikuyuni.
It was constructed from the other time.
Lakini mtumishi wa Mungu mkono umemlemea.
But the hand of or the servant of God is heavily now.
Ameezeka Kibwezi, Kibwezi ameezeka.
He has constructed in Kibwezi.
Ndugu mwingine akatenda haki akaanza huko Kibwezi.
One brother did so right and started in Kibwezi.
Mtumishi akaangalia wa Kibwezi hawa nguvu hawana,
And the servant of God looked around.
na kule kwingine nguvu zimekuwa kidogo.
And the other place too is not able right now.
Kukatokea dada mmoja kule, si kwamba hana mizigo, si kwamba hana kingi, ana mizigo mingi, lakini akasema kanisa mbona yachakaa na bado ni mpya, hata mnaabudu kwa hema.
And one lady came up, not that she never had issues with her, not that she has a lot. She has so many burdens truly. But she's saying, what's the church being and it's still new. In fact, you are worshiping under a tent.
Ni masikini hawana nguvu.
They are very poor. They don't have much.
Haleluya, hawana nguvu.
Hallelujah. They don't have the capacity.
Akaenda Malindi akanunua mabati, akanunua na misumari na kila kitu, akapeleka huko.
She went to Malindi and bought iron sheets and bought the nails too and everything. Then she never brought here.
Hata hakuleta huku, tulifanya kusikia kumemwagwa mabati huko,
We just heard that the iron sheets have been taken to the church.
tukasikia sasa tena akataka kuleta mbao huko, lakini alipoenda Malindi bei
We heard again, she wanted to bring the timber, but she went to Malindi, it was so costly.
tena ni fupi fupi. Fundi akamwambia, maana mhubiri aliye hapo ni fundi,
And again, they are very short. Because the preacher who is there is an artisan.
usimuulize ni nani alifanya hivyo, na wewe uliye huko usiseme, mtampigia simu baada ya hapo ukiulizwa na mtu ni nani.
You should not ask him. You'll call him from here.
Sasa nimechelewa, ningekuwa nimebeba simu yangu ningepiga kwanza. Ndio akawaambia, alafu mkatia fitina ni.
But he tells you, then you put discord.
Naomba Mungu nikitoka hapa sisahau, nimwambie ukiulizwa na mtu usiseme ni nani, nimulishe kiapo.
I pray to I make him swear.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna watu kazi yao ni kutafuta tu nani nani, alafu anamwambia wewe usiwe mjinga we.
Because there are people, their work is to look. Okay, you don't be made a fool.
Amejenga kesho ya wanawe, amejenga kesho ya wajukuu zake kwa kutenda haki, kujengea watu sinagogi.
He has constructed the future of their children and the future of his grandchildren by doing what's right. Constructing the synagogue for people.
Mmoja akajengea watu sinagogi, mtumwa akawa mgonjwa, mtumwa hata si mwana.
One constructed the synagogue for people. And the servant was very sick.
Ikiwa mtumwa tu anaokolewa kwa haki ya
If the servant can be saved because of the right, what about the child and the grandchildren?
je mwana na mzukulu, si ni zaidi?
That's too much.
Lakini haki gani watenda?
But which right should they do?
Ikiwa mtumwa anaokolewa kwa haki ya towashi yule, ofisa yule, haleluya, je mwana na mzukulu na mkaza mwana si wataokolewa zaidi?
If the servant is being saved by the right of that officer, hallelujah. What about the child and the grandchild and the sister-in-laws? They'll be saved more than that.
Anasema siku za tabu wataokolewa.
He says in the days of trouble, they'll be saved.
Ndio leo waweza kuona tuokolewe na mambo madogo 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 ambayo tulikuwa tunaokolewa nao, leo tuombeana ni matisho matisho, hofu hofu, maana tumeacha haki.
That's why today you may be seeing yourself doing the things that are being used to be prayed for because you've forsaken what's right.
Hakuna kupendana kama pale kwanza.
We no longer love each other as we used to do at first.
Vile tulivyopendwa na mwanzilishi, leo hatuna kupendana hivyo.
The way we were loved by the founder, we don't love each other the same way.
Tumejaa kulaumiana na kuchukiana na kutosameheana.
We blame and murmur against each other.
Ndio utaona leo tuombeana madogo madogo, hakuna imani tena,
That's why today you see we are praying for very minor things. It's not being solved.
hakuna kusameheana tena.
We don't forgive any other anymore.
Ndugu amekukosa leo, una kisasi mpaka kesho.
A brother has wronged you. You keep the vengeance.
Mungu atakusikiaje?
How will God hear you?
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Huko kunaitwa kuchukia Mungu.
That means hating God.
Na Mungu naye anasema mimi nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
And God says to I love those who love me, and those who seek for me diligently, they'll see me.
Mungu nisaidie niwe na bidii ya kukutafuta wewe na kukupenda wewe, si kukuchukizwa na wewe.
God help me that I may be diligent in seeking you and loving you, not offending you.
Kule kuenenda katika njia ya Mungu ni kuchukizwa huko.
Going by the way of God,
Kule kufanya kinyume na yaliyo hapa huko ni kuchukizwa huko.
doing something contrary to the Bible is offending.
Maana yake umechukizwa na Mungu,
The meaning is you have abominated God.
humpendi.
You don't love him.
Naye anasema nawapenda wanipendao.
And he says, I love those who love me.
Tusomee tumalize Mithali 8:17.
Read for us Proverbs 8:27.
Haleluya!
Hallelujah.
Waambieni watu huko kote huko wasichukizwe na Mungu, wapende Mungu akutenda mema, ili waachie wana wao urithi,
Tell people outside there, let them not hate God, but do good to God, so that they may leave the inheritance for their children, their generation to be amended
uzao wao utegemezwe, utegemezwe na mema.
for good.
Siku ya tabu wakiita Mungu awasikie.
In the days of trouble, and they call God to hear them.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wana bidii ya kutafuta Mungu.
Because they have the diligence to seek for God.
Mithali 8:17.
Proverbs 8:27.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Tusome.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Nawapenda wale wanipendao.
I love those who love me.
Huwezi kufanya maneno ya kuchukiza Mungu alafu umuombe akusikie.
You can't do something contrary to God, and again you pray to him for him to hear you.
Haleluya!
Hallelujah. You have been blessed.
Umebarikiwa, chako unakula peke yako, hata jirani unasikia na njaa, chako ni chako, tena uendelee kubarikiwa.
You are eating your own. You hear your neighbor sleeping without food. And again you continue being blessed.
Haleluya!
Hallelujah. He says, do good to others, because God is love.
Anasema tendeni watu mema, maana Mungu ni pendo. Alitupenda tungali wenye dhambi, akamtoa Yesu mwana wa pekee.
He loved us while still sinners and gave his only begotten son, Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo uitwe pastor, uitwe mzee, uitwe bishopu, je, unatendea kuachia watoto wako urithi
So for you to be called a preacher, whether you are so old, whether you are called a bishop, whatever you are doing, are you preparing the inheritance for your children?
popote pale uliko pale?
Wherever you are.
Haleluya!
Hallelujah.
Uitwe manager, uitwe director wa kampuni gani?
For you to be called a manager, for you to be called the director in a company, when you are prospering, are you doing what's right?
Je, unapofanikiwa watenda haki ili uachie uzao wako urithi wa mema,
For you to leave the inheritance of good to your generation,
ili watoto wako wategemezwe kwa mema, kesho wakifikia kwa tabu waokolewe na Mungu.
for your children to be amended for good things. Tomorrow will they get to trouble? Will they be saved by God?
Twaokolewa leo kwa sababu kulikuwa na mwenye haki hapa, missionary na mama mwanzilishi.
You are saved today because we had a righteous man here, missionary, and the founder mother.
Haleluya!
Hallelujah. He says, I love those who love me, and those who seek for me diligently, they see me.
Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nitawategemeza na mikono yao haitavunjika.
I'll amend them, and their hands or arms will not be broken.
Hata waanze biashara iharibike, ni kuvunjika huko,
For you to start a business, then it goes bankrupt.
mtaji unapotea huko, ni kuvunjika huko.
The capital goes away. That's being broken.
Oh, biashara yangu imefilisika, huko ni kuvunjika huko.
Okay, my business is bankrupt. That's being broken.
Maana umeacha kutenda haki,
Because you've forsaken doing what's right.
una mtu hujasamehe.
You have someone you've not forgiven.
Hata Mungu anakutuma kazi ya Mungu,
God is sending you to work for him, but you hate him.
lakini unamchukia, wasema sitafanya.
You're saying, I'll not do that.
Oh, hupendi ndugu.
Okay, you don't love brother.
Na Mungu anasema hakuna mtu aliyeona Mungu hata siku moja.
And God says, there's no one who saw God even one day. If we love each other, God dwells amongst us.
Tukipendana Mungu anakaa katikati ya sisi. Ukichukia ndugu yako, hivyo umechukia ndugu, umechukia Mungu.
If you hate your brother, that you have hated God. You've hated God.
Amen.
Amen.
Sasa umechukia Mungu, na yeye anasema mimi nawapenda wale wanipendao, si wale wanichukiao, wanaozuia zaka, wanaozuia sadaka.
So you're hating God. And he says, I love those who love me, not those who hate me, who are stopping the tithe, who are stopping the alms.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaozuia vitu vya kufaa kanisa,
Those who stop the items to construct the church,
wako tayari ajengee mjomba,
they are ready to construct for his uncle, but the church is falling down here because he has hated God.
lakini hapa kanisa linaanguka hapa, maana amechukia Mungu. Wao hawaokolewi.
They are not saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaitwa upendi Mungu.
It's called, you are called to be, not to be loving God.
Anasema nawapenda wale wanipendao.
He says, I love those who love me.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us again the same verse.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love those who love me, and those who seek for me early, they'll see me.
Umuombe Bwana Yesu, nipe bidii ya kukutafuta wewe na kukupenda wewe Mungu.
We should pray to the Lord Jesus. Give me the diligence to seek you and love you, God.
Unisamehe kwa kuishi maisha ya kuchukiza wewe Baba.
Forgive me for offending me, for offending you.
Maana unapofanya yasiyofaa wachukizwa, umechukizwa na Mungu.
Because when you do something contrary that way, you are offending God.
Naye anasema napenda wanipendao.
And he says, I love those who love me.
Ndio wana wetu hawa wajifunze kutenda mema.
That's our children here to learn doing good.
Mnaona kutegemezwa mkienda huko na huko na huko na huko, hata mnalazwa mahali ambapo hata ungelala,
You see being amended when you go outside there. In fact, you are made to sleep in a place you don't deserve because there's one who's righteous.
maana kuna mwenye haki. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini je, wewe wafanya ya kuwa hii kutegemezwa huku kuendelee kuambatana na wewe,
But now, whatever you are doing, being amended this way, for it to continue with you, and tomorrow, your generation, your children, your grandchildren, to continue being amended.
na kesho uzao wako, wanao na wajukuu zako waendelee kutegemezwa? Maana yale ufanyayo hivyo umechukizwa na Mungu.
Because whatever you are doing, that way you are offending God.
Haleluya. Na anasema mimi nimekuwa mzee tangu kijana mpaka nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki ameacha kutegemezwa hata alale njaa.
Hallelujah. And he says, I'm so old from my youth age. I've never seen a righteous man has never been amended to sleep without food.
Ndio mimi huwaambia msione nyumba hii ni rehema za Mungu.
That's why I normally tell my children, you should not look at this house. This is a grace.
Msipopenda Mungu hamtayaona haya.
If you don't love God, you'll never see these things tomorrow.
Msipopenda Mungu wa missionary na Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake na kuheshimu watu na kubariki wengine, mkipata chako ni chako, mwataka hodi ya wengine tushika.
If you don't love God of missionary and God of the founder mother inside his servant and honoring people and blessing others, whatever you get, it belongs to you. You want someone to knock in your place.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjifunze ukarimu na kupenda watu, si ufidhuli ufidhuli katikati ya watu.
You should learn kindness and loving people, not ungodliness among us people.
Na hawa ndio wandugu na wadada wanapiga magoti hapa.
And these are the brothers and sisters who are kneeling here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mategemezwa kwa tabu za wengine.
You are being amended because of other people's troubles.
Ninyi wana wenu watakuja tegemezwa kwa haki ya nani?
Your children, whose right will amend them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkikaa na watoto huko manyumbani, waonyeni mtu akoseke kwa akoseka yeye mwenyewe.
If you sit your children to go at home, one should not be let him go astray himself.
Juzi nimemuita mwingine juzi hapa.
The other time I called one, is it yesterday, the other day?
Ni jana, ni juzi. Nikamketisha.
I made him sit down.
Nikamwambia wewe mgeni hapa.
I told him it's very strange here, but you should know this, this, and this, and this, and this.
Lakini ujue kuna A B C D A B C D A B C. Na ukiona mema si kwamba sisi tumejaa pesa.
So that when you see all this good, it doesn't mean you are rich.
Waweza omba kitu uambiwe hakuna, useme unanyimwa.
You can pray for something and be told it's not there, then you say you are being denied.
Sisi ukiona hivi si kwamba tumejaa pesa, ni kwa rehema za Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary.
When you see us this way, we are not rich. It's by the mercies of God or the founder mother, God of missionary.
Waweza kutuambia mimi baba,
You can tell me, Father, hallelujah,
haleluya, naomba hiki,
I'm asking for this.
tunapiga magoti, Mungu wa mwanzilishi, fanya mlango, tukaza mwana yule
We kneel down, God of the founder, make a way that grandchild
na mtoto yule anataka hiki.
and that child too wants this.
Ukiona tunakupa sababu tulikuwa navyo,
When you see us giving you, it doesn't mean we hate them.
tuna mahali tumetegemea Mungu wao.
There's a place we've depended on God of.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ni kweli.
He said, truly,
Naosha mikono.
then we wash our hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia ukitaka baraka nimupende huyu Mungu wa mwanzilishi.
I told him, if you want blessings, you should love God of the founder.
Sisi tulimpenda na bado tunampenda, ndio maana tunategemezwa hata tumepata nyumba hii.
We loved him, and we still love him. That's why you see we are being amended.
Ni rehema za tumetolewa matopeni,
It's a mercy. We have been taken out of the mud and been given permanent houses, whereby even if I would be employed, I could not construct such a house.
tumeletwa kwa nyumba hii ambayo hata kama ningeandika kazi nisingeweza kuijenga. Kutegemezwa huku ni kwa sababu tulikuwa na baba mwenye haki, missionary na
That amendment, it's because we had a father who was righteous, that's missionary.
haleluya.
Hallelujah.
Tukajifunza kutabika na yeye hapa.
And we learned suffering with him.
Yeye alikuwa anaweza toka huko waje hapa na wandugu wanabomoa, na yeye ana nguo safi, anasema nipeni na mimi kibuyu.
He could leave his home and come here, and the brothers are breaking a wall, and he has a very clean cloth. He says, give me the, just give me, give.
Ana missionary hapa nipeni kibuyu, kwani mimi sitaki baraka? Unamwona anafanya bo mara mbili mara tatu, anasema haya, endeleeni wandugu, Mungu awabariki.
You see him breaking the wall. Okay, brothers, continue. God bless you.
Kama ni kazi, yeye alikuwa wa kwanza.
He was together with us and the first person to work.
Wewe ukiambiwa umekuwa pastor ni basi.
When you are told you are now a preacher, that is it.
Utaona mwingine akiambiwa simama kidogo kwa sababu ya jambo fulani, atafagia mitaru, akoroge simiti, lakini akaambiwa haya, enda kwa kazi, basi hii ni haki.
You'll see one when he's told stop a little bit because of maybe a certain issue, he He sweeps the trenches, at least to mix cement. When he's told to work, he doesn't go.
Hata missionary alikuwa akoroga simiti.
This is the right. Missionary too used to mix cement here.
Amen.
Amen.
Sisi tumekuwa hapa tukikoroga simiti na kugonga mbao na kina Mzee Ndegwa mpaka leo bado tunagonga mbao.
We've been here mixing cement and preparing together with Ndegwa here. Even today, we are still preparing timber.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watoto wetu leo wamekuwa mabosi wadosi, hadi wanajiita watoto wa digital.
Our children today are bosses. They term themselves as digital children.
Ni kushindana simu tu, kazi ziko hapa nyingi hapa, wanashinda humu mitaani huku kula miraa.
Just staying the only with the phone. There's a lot of work here. They just live in the village eating miraa.
Hayo mliyaona wapi hayo?
Where did you see that?
Amen.
Amen.
Na kushinda humu kwa mikahawa humu ni simu.
And staying in the caves. It's all about the phone.
Kazi ziko hapa, hata kuni ziko pale, kuni za kukatwa hapa.
The work is here. The field is outside there.
Vijana wetu wanashinda kulala humu.
Our boys are staying, sleeping the whole day.
Mnaiga nani?
Whom are you copying?
Haleluya. Na watoto wenu nao mtakuja ona wanapotea mchana mzima, hata ni heri ninyi mwashinda hapo mko manyumbani huko.
Hallelujah. And your children too, you'll see them. You are staying at home.
Wao mtaona hata hawashindi manyumbani basi.
You'll see them not staying at home.
Waige nani?
Whom should they copy?
Amen. Ikawa wewe baba hupendi Mungu, mwanao atakuja penda Mungu kivipi?
Amen. If you as a father don't love God, your children, how will he love God?
Asipende maana ni muasi.
Let him not love God because he's a rebel.
Haleluya. Ndio tunawaombea hata wao waasi Mungu awaokoe.
Hallelujah. That's why you are praying for them, even the rebels, God to save them.
Maana Bwana alikuja kwa hao waasi awaokoe.
Because the Lord came for the rebels.
Na watarudi, watarudi kwa jina la Yesu.
And they'll come back in the name of Jesus.
Hatukupewa watoto waende dhambini.
We were not given children to perish.
Hatukupewa watoto na shetani awaibe.
We were not given the children and the devil to steal them.
Shetani amewaiba kwa nini?
Why has the devil stolen them?
Watarudi kwa njia ya Mungu.
They'll come back in the way of God.
Haleluya. Maana wameibwa na shetani.
Hallelujah. Because they've been stolen by the devil.
Kwa nini awaibe shetani?
Why should the devil steal them?
Na Mungu anasema ataokoa mtu na nyumba yake.
And God says, He'll save you together with your house.
Labda sasa hatujaokoka basi.
Okay, we are not saved then.
Tuna njia za mataifa.
We have the Gentile ways.
Lakini kama twaiga mwanzilishi, tunajifunza kutenda haki na kumtolea Mungu na kutubu dhambi na kuacha na kuheshimiana na kupendana na kupenda Mungu, hata hao watarudi kupenda Mungu.
But if you are copying from the founder, we are learning to do what's right and giving to God and forsaking our sins and honoring each other and loving each other and loving God, even our children, they'll come back.
Lakini tukichukiana sisi na kutosameheana,
But if we wait each other and not forgiving each other,
tutafanya tutaimba Mungu okoa wapi?
that is it. We'll be doing, we'll sing God save.
Sisi tukiiga mwanzilishi alivyopenda Mungu na kutupenda sisi, nasi tupendane kama Mungu alivyopenda katika mwanzilishi wake na kutenda haki, hata na vichache, atawaokoa wana wetu.
When we copy the founder, the way he loved God and loved us, and we should love each other too, as God loved us in his founder and doing what's right. He had little fine.
Hawezi kwenda kwa shetani.
He'll save them.
Kwa nini?
He'll save our children who have been taken away by the devil.
Shetani muongo kwa jina la Yesu.
We'll pray to him in the name of Jesus.
Shetani muongo kwa jina la Yesu.
The devil, you are lying in the name of Jesus.
Shetani muongo kwa jina la Yesu.
The devil, you are lying in the name of Jesus.
Watarudi, watarudi kwa jina la Yesu.
They'll come back
Huko ulevini si kwao.
from the drunkard. They don't belong to that place.
Lakini sisi
But us,
tujifunze kutenda haki, tusimame.
we should learn doing what's right. Let's stand up.
Na naamini tulianza vyema.
And I believe we've started.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tutaifa tulioitwa turithi mema.
We are a nation that was called to inherit good.
Kina nasema kidogo alichonacho mwenye haki, tumkumbuke Mungu kwa kidogo unachopewa.
But he says, the little the righteous man has, whatever you're given, the alms, tithe, construction, and loving each other.
Zaka, sadaka, shukurani, mijengo na kupendana. Huko kunaitwa kupenda Mungu, si kuchukia Mungu.
That means loving God, not hating God.
Na Mungu anasema na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona.
And God says, I love those who love me, and those who seek for me diligently, they'll see me.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru Baba kwa neno hilo, kwa maonyo hayo, maana Baba umetuona leo tumetegemezwa kwa haki ya mwanzilishi wako na mama yetu yule na mtumishi wako, lakini umetuona Baba, wengi wetu tumeacha njia, mioyo iko mbali na wewe, mioyo iko mbali na wewe Bana, lile pendo la kwanza hamna. Semehe Baba watu wako, ili kule kutegemezwa na kutegemezwa kusije kukatuacha, na wana wetu Baba wakarudi kutegemezwa, kurudi kwa hiyo kweli. Kajalie kila mmoja Baba akili ya kukutafuta wewe, moyo wake kila mmoja upewe kukupenda wewe, kila kuchukia Mungu kuliko ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo kumuondokee, kila mmoja apewe ile bidii na akili ya kukutafuta wewe, na moyo upendao wewe Mungu, maana wewe unapenda wakupendao. Asante Baba, naamini kila moyo usiopenda, maana afanyaye mabaya, afanyaye kinyume na neno lako, huyo hakupendi.
Kila moyo uumbike kukupenda wewe, na kila akili uumbike kukutafuta wewe. Kila mmoja aumbike kukupenda wewe, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Na kila mwanadamu chini ya jua apewe kukupenda wewe na akili ya kutafuta wewe, awe mkubwa, awe mkubwa, awe mdogo, awe maskini, awe tajiri. Kila mwanadamu anayekuamini wewe, muumbie akili ya kutafuta wewe na moyo ukupendao wewe, kwa kukataa mabaya, kwa kukataa uovu. Asante Baba kutenda, maana ulimtoa Yesu mwana wa pekee ili atuokoe. Naye alisema Bwana, amri mpya na waacheni, mpendane. Pendo hilo liumbike ndani ya kila mmoja, maana unapendezwa na watu wanaokaa pamoja kwa umoja, kwa kupendana. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, tunategemezwa hivi, maana yuko mwenye haki, yuko mwenye haki.
Dear brother, we are mended this way because there's one who is righteous. There's one who is righteous.
Anasema mimi nilikuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake kulala na njaa, wanaishi kutegemezwa.
He says, I was young and now I'm old. I've never seen the righteous being forsaken, neither the generation sleeping without food. They are being amended.
Je, sisi leo tukiacha haki turudi kuchukiana na kutopendana?
Today, if you forsake righteousness and go back hating each other, not loving each other, today the devil should not take you out slowly.
Leo shetani asije akakutoa polepole, anakuambia ukitoa kwa Mungu zinaenda wapi?
He tells you when you give to God, where does it go?
Lengo ni pepo anakutoa polepole uhesabiwe kuchukizwa na Mungu.
The idea is the devil is taking you away to be counted to be hating God.
Hivyo ni shetani anakutoa uache kumtumikia Mungu.
That is the devil taking you away. You forsake serving God, the one you saw saving you.
Uliyemuona akikuokoa usijue ni pepo anakutoa kwa Mungu, uhesabiwe umechukizwa na Mungu.
Not knowing that is the devil taking you out of God, being counted to be hating God.
Tabu zije uombe hafanyi,
The trouble to come and not be solved in your way because you've forsaken forgiving your neighbor.
maana umeacha kusamehe jirani, umesamehe kuachilia jirani, hivyo unahesabiwa umechukizwa na Mungu.
You've forsaken forgiving your neighbor. And that you are counted to be hating God.
Naye anasema nawapenda wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
And he says, I love those who love me. And those who seek for me diligently, they see me.
Si kila mmoja ana njaa ya kuona Mungu, aombalo apate.
Everyone has a hunger to see God. Whatever he prays, they should get.
Mbona uhesabiwe kuchukizwa na Mungu?
Why should you be counted to be hating God?
Mbona uhesabiwe kutopenda?
Why should you be counted not to be loving?
Kwa sababu hujasamehe jirani yako kwa njia zako za anasa na zinaa na uovu na ulevi.
Because you haven't forgiven your neighbor in all your pleasures way and drunkenness.
Mbona uhesabiwe kutopenda Mungu?
Why should you be counted not to be loving God?
Mwambie Bwana, hiyo ni roho ya shetani.
Tell the Lord that's the spirit of the devil.
Wewe ni kiumbe cha Mungu uliitwa urithi mema.
You are the creature of God who was created to inherit good.
Shetani ndiye amekuiba katika mabaya.
The devil has stolen you and taken you to evil.
Mwambie Bwana, nisamehe, ni mimi nimechukizwa na wewe, niregeshee moyo wa kukupenda wewe Mungu na akili yenye bidii kutafuta wewe, ili unitegemeze katika maisha yangu na uzao wangu.
Tell the Lord, forgive me. I'm that one who has hated you. Restore in me the heart to love you. And the understanding is so diligent to seek for you, so that you may amend me in my life and in my generation.
Hebu kila mmoja amuombe Mungu.
Let everyone pray to God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Baba, jalia Mungu wetu, jalia watu wako Baba, wasihesabiwe kuchukizwa na wewe kwa kutenda isiyo haki, kwa kutenda isiyo haki, kwa kutenda isiyo haki, wasije wakahesabiwa kuchukizwa na wewe kwa kutenda isiyo haki. Okoa Baba watu wako, tuokoe Bwana Yesu, samehe Bwana kila mahali tulichukizwa na wewe, samehe kila mahali tulichukizwa na wewe, samehe Baba, kwa kutosamehe jirani, kwa kutenda uovu, huko ni kuchukizwa Baba. Samehe kila mmoja kila kuchukizwa na wewe alikochukizwa nako, kwa kutenda ubaya, kwa kutosamehe jirani, kwa kutohesabu mwingine bora, huko ni kuchukizwa Baba. Sikupenda. Ukamjalie kila mmoja moyo upendao Mungu, ukamjalie kila mmoja Baba kukupenda wewe. Pendo la Mungu liumbike ndani ya kila mmoja, awe tajiri awe masikini, aumbike kupenda, aumbike pendo la Mungu. Pendo la Mungu liumbike ndani ya kila mmoja, na akili ya kutafuta wewe, akili ya kutafuta wewe kwa kutenda haki, kwa kutenda mema, kwa kusamehe ndugu. Akili hiyo ya kutafuta wewe kwa kutenda mema, kwa kutenda haki iumbike Bwana ndani ya kila mmoja. Akili ya kutenda mema, akili ya kutafuta wewe iumbike ndani ya wana wetu, ya wana wetu walioibwa na shetani, Bwana ukawaregeshe kwa jina lako tukufu. Bwana ukawaregeshe kwa jina lako tukufu. Bwana ukawaregeshe kwa jina lako tukufu, kwa jina lako tukufu. Ni asante Baba, ni asante Mungu wetu, tunakushukuru Baba wa mbinguni, ukamjalie kila mmoja Baba, ukasamehe kila mmoja kila kuchukizwa alikochukizwa na wewe, akaumbike moyo upendao Mungu, moyo wenye kupenda Mungu. Watoto wetu wasamehe kila kuchukizwa walikochukizwa na wewe kwa matendo ya giza wanayoyafanya. Bwana wasamehe, waregeshe, wape kupenda Mungu na akili ya kutafuta wewe kwa kujifunza haki, kwa kutenda haki, kwa jina lako tukufu. Ni asante Baba Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Uliponye kanisa kila kuchukizwa walikochukizwa na wewe Mungu, kwa kutosameheana, kwa kuacha haki, kwa kutenda maovu. Ukamjalie kila mmoja Baba moyo upendao Mungu. Pendo la Mungu liumbike ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, na akili ya kutafuta wewe iumbike katika kanisa lako na katika kila mmoja. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru e mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Baba, samehe kanisa lako kila kuchukizwa walikochukizwa na wewe, ukamjalie Baba kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, moyo upendao Mungu, wakupende wewe Baba kwa kutenda mema, waamrike kutembea katika mema. Asante, na wapewe akili ya kutafuta wewe, akili ya kutafuta wewe, akili ya kutafuta wewe Baba. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Baba mfalme wa mbinguni, na kutukuza Baba mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Baba wa mbinguni, nakushukuru kusamehe watu wako kila kuchukizwa na wewe walikochukizwa, na kila kukosa akili walikokosa kutafuta wewe. Leo wanatafuta tu vyao, si vyako wewe Kristo. Asante kusamehe na kuponya watu wako Baba, kila kuchukizwa wanakochukizwa na wewe kwa kutenda yasiyo ya haki, kuwapa kupenda Mungu watoto wetu Baba, uwasamehe na kuwaponya kila kuchukizwa, uwaumbike kupenda amri yako Baba. Asante Mungu wetu, ni asante. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kutotenda haki na kuendea mabaya, hivyo unahesabiwa umechukia Mungu.
For not doing what's right and going to evil, that way you are counted to be hating God.
Na ni shetani ameondoa ule moyo
And it's the devil that is removing that heart
wa kupenda huyo Mungu.
of loving that God.
Anasema yeye anipendaye atazishika amri zangu.
He says, that one who loves me will uphold to my commandments.
Huo ni moyo tunaambiwa na Mungu.
Okay, we are given by God.
Neno hili tuliombea hata kesho.
We should pray for this one even tomorrow.
Jinyime ile chai yako na mchana wako.
Deny yourself the tea.
Mungu ajalie kanisa na kila mwanadamu chini ya jua kwanza asamehe
God to enable the church and every human being under the sun. In fact, to forgive first
kila moyo uliochukizwa kwa njia yoyote ile na Mungu.
every heart that has offended in any way.
Kila kuchukizwa na Mungu tulikochukizwa nako, nimekuambia kuchukizwa na Mungu ni kutenda yasiyofaa.
All the offenses of God that we are offended with, I've told you, being offended by God is doing contrary.
Naona mtu na heshima zake, mama na heshima zake, hayo afanyayo hata si yale anafundishwa kanisani.
You'll see one with his honor, a mother with her honor. Whatever she does is not what is taught in church.
Huyo amechukizwa na Mungu.
This one has hated God.
Kule kuchukizwa na Mungu kuliko ingia ndani ya watu wa Mungu kuondoke.
Being offended by God, once that God to the people of God should go away.
Kila aliyemkiri kuwa Yesu ni Bwana apewe kupenda Mungu kwa kutii amri zake na aumbike akili ya kutafuta Mungu
Everyone that confessed Jesus the Lord to be given to love God and obeying his commandments and be created the understanding to seek God through honoring God with the little he has.
kwa kuheshimu Mungu na kichache alicho nacho na kingi alicho nacho.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watoto wetu kila kuchukizwa na Mungu alikochukizwa, leo wameibwa na shetani.
And our children too, being offended by God the way done, today been stolen by the devil.
Bwana awasamehe kule kuchukizwa walikochukizwa na Mungu,
The Lord to forgive them. Being offended the way they were offended by God, to bring them back in his love and be created the understanding to seek God.
awaregeshe katika pendo lake na waumbike akili ya kutafuta Mungu.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Mko pamoja nami hapo?
Are you together with me?
Amen.
Amen.
Na kutafanyika jambo jipya kwa wana wetu na wajukuu wetu.
And something new will be done.
Ni nani atatuombea isipokuwa sisi tuombe Mungu?
Who will pray for us if we don't pray to God?
Na itatimia.
And it will come to pass.
Tuwezi kuwa wokovuni na watoto wetu waibwe na shetani.
We won't be in salvation and our children to be stolen by the devil.
Kila kuchukizwa walikochukizwa Mungu awasamehe.
All the way they were offended by God, to be created to love the truth and the understanding to see God.
Waumbike kupenda kweli na akili ya kutafuta Mungu. Wakipata kibarua wapewe akili ya kutafuta Mungu, kuheshimu Mungu na kila kichacho walicho nacho, kupenda jirani.
When they get their employment, should be given the understanding to see God and honoring God with whatever they have and loving the neighbors.
Funge macho
Let's close our eyes.
na Pastor Ismail atufungie ibada kwa maombi.
My Pastor Simini to close the service with a word of prayer.
Natukuza jina lako Bwana kwa jioni ya pekee ambayo Bwana umetupa kupitia msaidizi wa mtumishi wako Bwana. Maana ni kweli Mungu umeona tumechukizwa na wewe, na ni kazi nyingi, mambo makuu mengi Bwana ambayo umeyatenda kwa maisha yetu Masihi. Bwana Yesu, tumeondolewa kule kukupenda, tumeondolewa Bwana kule kukupenda. Ndiyo Bwana, leo Masihi wa huruma, hatuwezi kutenda mapenzi yako Bwana, tunategemezwa kwa ajili ya wenye haki, maombi yao, matendo yao, ndipo Bwana tumetegemezwa, lakini Bwana tuko mbali na wewe. Samehe Bwana kanisa lako, ponya Bwana kanisa lako, ponya Bwana watu wako, ponya Bwana watoto wetu. Ee Mungu wa rehema, ambaye Roho wako Bwana amewalilia kwa bidii, ukimpa mnenaji bidii na mfano mingi Baba, ili tupate kupona. Sante Bwana kwa jioni ya pekee, na kushukuru Bwana kwa kuponya kanisa lako pamoja na nyumba zao, ee Mungu mkuu. Sante Bwana kwa pendo lako, nami ni mwana wa Mungu, mkazi mwema Bwana, ulivyoanza pamoja nasi tumefika kikomo Bwana. Ajali ya nyumba ya missionari, Bwana kaifinike na utukufu wako Bwana, kawatulize mwana wa Mungu na mtumishi wako Bwana mahali alipo Baba, kazi ulianzisha enda Bwana ukaikamilishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mnenaji Bwana mzidishie Bwana zaidi uwezo mwingi na nguvu nyingi, kampe amani na nyumba yake Baba na kanisa lako Mwokozi, kalifumwe kwa amani na ulilaze kwa amani, likitafakari kila mmoja kutafakari siri hii. Asante kwa kutenda hivyo, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen, amen, amen. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote, sote, sote.